Tanzania yetu kwa sasa suala la michezo kwa wanawake limekuwa ni ajira, hususan mpira wa miguu soka, ambapo imekuwa ni kivutio kwa vijana wengi kujikita na kushawishika kushiriki katika mchezo huo. Kwa upande wa Tanzania bara, vijana wengi wamefanikiwa kutokana na uwepo wa fursa za kujiunga na timu mbalimbali ambazo zinachukua hata wachezaji kutoka nje na ndani, ikiwemo wale wa madaraja ya chini kwa ajili ya kukuza vipaji na kutimiza ndoto za timu zao. Changamoto sasa ipo kwa upande wa Tanzania visiwani Zanzibar, hususa kisiwani Pemba, ambapo ombi kubwa la vijana ambao wana shauku ya kulisakata soka, lakini ndoto zao hizo zinaishia ukingoni bila mafanikio kutokana na sababu tofauti tofauti ikiwemo miundombinu ya viwanja, mazingira rafiki ya ushiriki wa michezo, tamaduni za kijamii, dini pamoja na ukosefu wa wadhamini, jambo ambalo limepelekea kukosekana hata ligi ya mpira wa miguu kwa wanawake kisiwani Pemba.
Ni kweli, lakini hatuko maingiliano sana na wanaume. Sisi tunafanya mazoezi na tunakwenda katika michezo ya football kama wanawake, na mavazi yetu tunavaa vizuri kama wanawake, tunavaa vilemba, tunavaa suruali refu, tunavaa fulana zetu, tuko vizuri katika mavazi. Na katika viwanja hatuna viwanja maalum, yaani viwanja vyetu ukiviona tunapofanyia mazoezi viko mbali na mji, halafu haviridhishi kufanyia mazoezi. Tunafanya mazoezi ili mradi tusipoteze ule muda wa ule mchezo, lakini viwanja si vizuri tunapofanyia mazoezi kwa sababu muda wake ni wa mbali, viwanja vyake ni vya ovyo.
Kwa kuliona hilo, kiongozi wa mchezo kwa wanawake wilaya ya Wete Bi Khadija Abdallah Nuhu anafafanua umuhimu wa wanawake kushiriki kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Mimi nawashauri wazazi wenzangu wasiwe na tuhuma mbaya kuhusu mchezo huu wa wanawake wa mpira wa miguu. Huu ni mchezo uko vizuri, na sisi viongozi tupo imara na watoto wetu, tunashughulikia, tunahangaikia ili na wao wajielewe kama ni jamii ya kucheza michezo, sio kama michezo ni uhuni. Na kusoma si lazima buku tu, lazima kusoma na michezo pia ni kusoma. Na mtoto anapokuwa anafanya michezo pia akili yake inachanuka kielimu.
Mafunda Mbaruk Sheikh ni kiongozi kapteni wa timu ya Wete Star, anaanza kusimulia ni kwa kiasi gani wanavyozingatia na kufuata mila na utamaduni pamoja na kuzingatia misingi ya dini wakati wanaposhiriki mchezo huo.
Ni kweli kuhusu jamii ni changamoto, ila jamii kama jamii naielezea kwamba michezo sio uhuni, michezo ni kazi kama kazi nyingine, tofauti wanavyozichukulia. Kwa sababu sisi tumezoea kama mtu anapoenda kwenye michezo labda anahofia labda kivazi watu wanavaa, lakini hapana, sisi tunavaa teti ndani, tunavaa bukta ndani, halafu tunajistiri, hatuchezi hata vichwa wazi, tunacheza na vilemba. Ila wao tu bado anachukulia michezo ni uhuni. Hapana, sio uhuni. Sasa uhuni huku Pemba tu, mbona kwa wenzetu wanaendelea kwa sababu ya michezo? Kwa hiyo naomba ya jamii, yani kwa upande wangu mimi, iwachie watoto wawe huru swala la michezo, ili na wao wajitafutie riziki kwa kupitia njia ya michezo.
Licha ya kutokuwepo kwa ligi ya wanawake ya mpira wa miguu kisiwani Pemba, bado uwepo wa timu kama ya Wete Star ya wanawake inatoa fursa kwa wachezaji kuonekana na timu mbalimbali ikiwemo timu ya taifa ya wanawake Zanzibar.
Mimi ni yani Wete yaanza kuanzishwa timu ya kike, mimi nashukuru nilibahatika kuanza. Tulianza kucheza mpira tukiwa tuna wachezaji 9. Tulianza kucheza mpira, ikenda tuhamasishana, watu wengine waona kweli na mimi nautaka mpira. Tukafikia stage mpaka tukawachezaji kama 12. Lakini baada ya kusikia sasa tunataka kuingia kwenye ligi, kutafuta sasa wachezaji huku na huku, tukawa tuingia mpaka sehemu, mfano kuna kama kitengo hapo wanacheza mambo ya mgambo yale, kuna kozi wajifundishia, tukawa twenda pale tuwaomba, tuongea nao wachezaji, wakawa wengine watoka wakubali, twacheza mpira. Kwa hiyo tulicheza, tuingia kwenye ligi tulifikia wachezaji mpaka 25. Timu ya Pemba sasa hivi Pemba hawaingizi timu, ila kuna wachezaji. Kwa hiyo mtu ana timu yake kule, Pigia simu, mie naomba uje unichezee kwenye timu yangu. Kwa hiyo unaelewana naye, mie nataka kiasi fulani. Kwa hiyo akuta hata kama mtu kakwambia mimi nitakupa 100,000. Wewe mie mafanikio yangu niliyopata ndiyo hayo, kwanza kuchaguliwa timu ya taifa kwenda kucheza Uganda. Na pia imenifanya nijuane na watu tofauti tofauti.
Kumbe inakuwa hivi unapotoka, unapoonana na wenzio, kwanza mnajenga urafiki, jambo la mwanzo. Halafu la pili unasoma vitu vingi. Halafu la tatu vile vile, yani pale ulipo unataka upige hatua ili ufike hatua nyingine. Yani iwapo kama ulikuwa uko nyuma, basi wataka waona kama ule muda uliupoteza. Lakini je, laiti ile fursa ningeitumia tangu mapema huku, basi naamini ningekuwa nimeshafika mbali. Yani sio mimi tu, mimi hata watoto wangu basi watachagua michezo ambao wanaipenda na watashiriki katika michezo. Ila sipendi jamii labda kuwasema na watoto wangu wanatoka alafu ikakaa ikawasema wale watoto au kuwanyeshia vidole. Ile ni kosa kubwa sana mtoto kumnyeshia kidole yule, yule hivi, hapana. Watu wasifanye hivyo.
Katika kukabiliana na changamoto hizo, kocha wa WETE Star yupo mstari wa mbele kuwasaidia watoto wa kike kuhakikisha wanashiriki katika michezo licha ya vikwazo kutoka katika jamii.
Ni mtihani kidogo kwa wao. Kwa hiyo kunahitajika elimu kidogo na ueleweshaji wa kuamini kwamba watoto wa kike wana fursa na wana nafasi ya kushiriki michezo, ila tu kwa utaratibu mzuri na mpangilio mzuri wa kushiriki. Kwa asilimia kubwa Wizara ya Elimu ndio imetusaidia kuonekana kama inawezekana mtoto wa kike kushiriki. Wizara ina mashindano yake ya wilaya, ya mkoa mpaka ngazi za kitaifa. Tunashukuru sasa hivi kwamba huenda tukapata viwanja sehemu mbalimbali za kushiriki hii michezo, viwanja ambavyo vitajengwa vya 4 in 1 kwa kanda ya Pemba, Mchanga Mdogo, Kangani, Micheweni, ndani ya wilaya kuna viwanja vitajengwa. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni nafasi fulani. Naamini ukijenga kiwanja manake pia na uboreshaji wa ligi, udhamini wa kutuletea wadhamini wakadhamini mashindano haya.
Hapa wito unatolewa kwa wachezaji wanawake wenye ndoto ya kufika mbali kwenye mpira wa miguu kutorudi nyuma na kuweka mikakati ya kutimiza ndoto hizo.
Kubwa tunalowajenga watoto, tunahamasisha ili waingie kwenye michezo wawe imara kiafya na kiakili. Sisi tunafanya mazoezi na tunakwenda katika michezo ya football kama wanawake, na mavazi yetu tunavaa vizuri kama wanawake, tunavaa vilemba, tunavaa suruali refu, tunavaa fulana zetu, tuko vizuri katika mavazi. Waomba viongozi wetu wa serikali nao walitazame hili, tutakapokuwa nao tukasema tunataka tuweke kambi yetu ya football ya michezo au ya mchezo mwingine wowote, tuombe msaada kwao watusaidie ili ule mchezo uweze kuimarika. Bila kuweka kambi, utakuta wachezaji wanasuasua, yale mazoezi ya pamoja hawayapati vizuri. Kitendo utakachofundishwa leo mkiwa watano sita, kesho mkiwa saba, itabidi kocha kesho afundishe na wale waliokuwa jana hawakuwepo wafundishwe tena leo. Itakuwa kocha anakwenda mbele anarudi nyuma, anakwenda mbele anarudi nyuma, hawezi kufundisha moja kwa moja kama kambi. Kwa hivyo twaiomba serikali iwe pamoja na sisi viongozi wa michezo yote, hasa michezo midogo midogo, sababu michezo midogo midogo vijana wetu wote si ni wa kuokota okota. Hakuna vikosi, hakuna mfadhili, hakuna mhisani. Kwa hivyo tumejipanga wenyewe kama sie, kama tunaunda timu na timu zipo na vijana wapo, lakini
Kutokana na mafanikio makubwa yaliyopatikana kwa baadhi ya wachezaji wanawake akiwemo Aisha Masaka aliyesajiliwa ligi kuu nchini Uingereza, ni mfano tosha kwa wachezaji wa WETE Star na wengineo kisiwani Pemba. Hivyo hawapaswi kurejesha nyuma changamoto hizo, bali ni kupambana na kuongeza juhudi katika kufanikisha malengo yao.
Poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so